Masharti ya masharti gani? Naambia labda naweza nikakusaidia.
Inaniumiza sana moyo wangu, najuta sana. Mtaalamu alisema ili kuitumia hiyo dawa ni lazima nitembee na mama yangu mzazi au mdogo wangu yoyote wa kike.
Hiyo unachoongea unakisikia au unaongea tu? Yaani mimi nitembee na wewe? Sidhani hata kama mama angekuwepo angeweza kukusaidia kwa hili. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi. Jamii itatutazama vipi? Tutaonekana vipi sisi? Mimi siwezi kusema ukweli. Labda turudi tena tukamuulize kama kuna dawa nyingine ya kukubadilishia, akubadilishie. Lakini sharti ni ngumu sana, mimi siwezi kusema ukweli.
Sina. Hata mimi nilimuuliza hivyo hivyo mtaalamu, hicho ulichokiongea nimekisikia vibaya au ni kweli? Alirudia mara tatu. Amesema hakuna dawa nyingine zaidi ya hiyo. Nimeshindwa kukaa na aibu hii. Sitaki kuendelea kudhalilika. Tadhalilika mpaka lini? Na mtu pekee wa kunisaidia ni wewe.
Siwezi kufanya kitu kama hiki. Wewe mimi ni ndugu yangu. Siwezi.
Sawa.
Mdogo wangu,
Dada.
nafikiri hapa panatosha, maana hizi stori zitanoga, mwisho wa siku utajikuta nimefika nyumbani. Kikubwa cha kuzingatia, mdogo wangu, muheshimu sana mume wako, mpende sana mume wako. Kuna wadada kibao kwa barabarani wanatamani kuingia kwenye ndoa, lakini hawakuipata ndoa. Watu wanakimbizana kwa waganga kuipata ndoa, imekuwa ni mtihani. Mandhari Mwenyezi Mungu amekubariki umeipata ndoa, iheshimu, uishikilie sana, na pia ujiheshimu, usimsaliti mume wako. Sijui umenielewa mdogo wangu? Mimi naomba unisikilize, kila nilichokuambia kizingatie na ukifanyie kazi. Kila ifikapo asubuhi, hakikisha mume wako unamwandalia ile chai niliyokuambia. Mwekee iliki, mwekee mdalasini, mwekee tangawizi, mwekee pilipili manga, mwekee karafuu. Tangawizi ndio izidi sana, iwe ndio chai yake pendwa asubuhi. Na ifikapo mchana, akishapata chakula chake cha mchana, hakikisha unamtengenezea juisi yake ya tende. Iwemo tende, kuwepo maziwa, weka korosho, mwekee karanga na parachichi kidogo. Hiyo ni tiba nzuri sana kwa mume wako. Na pia ikifika usiku, kabla hamjalala, kabla hamjafanya chochote, hakikisha unapata zako asali na ule mchanganyiko niliokuambia, angalau upate vijiko hata hivi viwili, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah mume wako atakuwa vizuri, hadi mwenyewe utakimbia kitanda.
Mimi nashukuru dada kwa ushauri wako. Pia asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Na nakuahidi nitafuata kila kitu ulichonielekeza na imani mume wangu atakuwa tu sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah mdogo wangu, na kuombea Mwenyezi Mungu uwe na subira na uvumilivu.
Amina.
Mume wako atakuwa sawa na mambo yatakuwa shwari kabisa.
Sawa dada, basi acha mimi niende, wewe urudi nyumbani.
Haya mdogo wangu, mimi nakutakia heri.
Haya. Haya.
Haya.
Chikonda, hivi unajua nyumba zinaficha siri nyingi sana.
Na ndio maana zikajengwa.
Bado sijajua unamaanisha nini.
Nina matatizo mazito sana, nashindwa hata nikwambie vipi, hayafai hata kuongeleka.
Kama unahisi yana ugumu usiniambie, na kama unaona naweza nikakusaidia kitu niambie tu.
Nakuamini sana rafiki yangu, lakini hili swala linanipa ukakasi sana, nashindwa nianzie wapi kukwambia.
Anzia tu hapo hapo, mimi nitakuelewa.
Kaka yangu ana matatizo makubwa sana. Kaka yangu mimi sio yule unayemjua wewe. Kaka hata akiwa na mwanamke anakuwa nalo kama pambo tu. Wanawake wanamtukana, wanamdharau. Kaka ameenda kwa mtaalamu na amesema anaweza akamsaidia, lakini kuna masharti amempa. Inatakiwa kati yetu mmoja ndio amsaidie ili kaka apone, kati ya mama mzazi au ndugu yake yote wa kike aliozaliwa naye kwa mama mmoja baba mmoja. Na ukija kuangalia mama sisi hatuna, na ndugu wa kike nilobaki ni mimi, na ile dawa inatakiwa ninapoenda kumsaidia mimi ndio niwe mtu wa kwanza kutembea na kakaangu. Nashindwa hata nimsaidie vipi.
Sadaka nzuri ni ile ya kuanza kutoa nyumbani. Hapo huna jinsi, inatakiwa tu ufanye.
Chikonda, hili swala ni gumu sana. Jamii inatuangalia itatutazama vipi sisi? Tutaonekana vipi sisi? Alafu yule mimi ni ndugu yangu. Hichi kitu sio chepesi kama unavyofikiria. Sidhani hata kama mama angekuwepo angeweza kumsaidia kupitia hili. Natamani sana kumsaidia, lakini nashindwa nimsaidie vipi.
Najua ni ngumu, hata ningekuwa mimi nisingeweza, lakini inabidi ufanye ili umsaidie yeye. Wewe unadhani jamii itamchukuliaje yeye?
Habari yako?
Salama. Dada Amina, unajua mchokifanya sio sahihi kabisa. Haiwezekani mimi naenda kumwomba msamaha mume wangu nakuta mdogo wako ashaolewa.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, naomba usimpe lawama mdogo wangu, hahusiki kwa chochote, na hata mume wako pia hapaswi kulaumiwa. Makosa unayo wewe hapo. Ulitaka talaka mwenyewe ukiwa na akili timamu, na bahati nzuri ukagewa talaka hizi tatu. Hakuna dini inayoruhusu mwanamke aliyopewa talaka tatu kupewa msamaha. Labda tu nikushauri, tafuta mwanaume mwingine wa kukuoa na usimpe mdogo wangu lawama, hahusiki kwa chochote. Huwa watu mnashauriwa mkifanya maamuzi myafikirie mara mbili mbili. Kumbe mume wako unampenda, kilichokufanya udai talaka ni nini? Sasa nikwambie hivi, Umekosea kufanya maamuzi na umeshachelewa. Kaa mbali na mdogo wangu.
Siku zote kweli ya ukweli itabaki kuwa kweli tu, na aliyekufa tayari amekufa, na hata kama akifa hawezi kufa tena. Nimegundua kuwa niliwakosea sana, hasa kaka yako, na nimejaribu kumwomba msamaha mara kadhaa, lakini hakutaka kunielewa kabisa. Wewe kama ndugu yake, damu yake, naomba ukaniombee msamaha, pengine anaweza akakuelewa.
Ni uongo. Hivi Kapela una akili timamu kabisa? Yaani hadi unajisumbua unatoka huko kwako unakuja hapa kuja eti mimi nikakuombee msamaha. Kwa sasa kweli? Sikia nikwambie. Siwezi. Hivi unakumbuka kwako tumekuja mara ngapi? Tumekulilia sana. Tukawa tunakulilia wachane na wifi yetu, lakini ukawa unajiona wewe ndo kidume, yani tena wewe ndo unajua sana kuchukua wake za watu. Ulijiona hapa kijijini wewe ndo top. Ukawa unachukua tu wake za watu unavyotaka wewe na kujibu watu vibaya. Ulimfezesha kakangu ukamdhalilisha. Leo unakuja akakuombea msamaha mimi? Sikia nikwambie, mimi sina cha kukusaidia. Cha mno mno nitakushauri tu kwamba nenda kalale na dada yako ili na wewe uonje uchungu. Safari. Ondoka. Fanya safari Kapela, kabla sijakuchukulia panga hapa ngaanza kukatakata vipisi vipisi.
Kaka, unapeleka wapi huko? Yeye yenye pombe. Wewe.
Kwa hiyo hii ndo tabia uliojifunza sasa. Wakati huu ndo ulikuwa muda wako sahihi wa kukaa utulie ili upate mwanaume bora, kwa sababu tumeona mwanaume wako kaoa mwanamke mwingine, kweli ndio unakuwa unashinda kwenye mabaa hivi. Mdogo wangu, hata hunihurumii mimi eh? Navyoshinda na kutafuta kwenye mabaa kiasi hiki, na ukizingatia si tumebaki wawili tu.
Ili Hili swala linaniumiza kichwa sana. Inafikia hatua mpaka moyo wangu unaumia. Sijui mwisho wake ni nini, kwa sababu nimemwambia mdogo wangu, lakini hataki kabisa kunielewa.
Kapela, unatakiwa utumie D2 katika mambo ya association formation. Tulienda wote kwa mganga na alikwambia kuwa bila kufanya hicho kitu kitapungua, alafu itafika stage kutakuwa hakuna kitu chochote. Sasa hapo hautojulikana kwamba we ni mwanaume au mwanamke. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, ndugu yangu, unatakiwa utumie akili. Kuna time inabidi ufosi mambo kwa ajili ya kutimiza jambo. Woro ni oro. Kitu cha kufanya sasa hivi, chukua dawa paka, alafu ukishapaka unambaka.
Ni kweli alikuja huyo kaka yako unayemzungumzia, na nikamwelezea tatizo lake na tiba ambayo inatakiwa ifanyike. Na sababu kubwa ya tatizo lake ni mke wa mtu, ndio maana akamkuta yote ambayo amemkuta. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kumsaidia kaka yako, ni jambo zuri.
Kweli kaka alikuja kuongea na mimi, lakini mimi sikuamini maneno yake. Nilikuwa ninaomba kama kuna dawa nyingine ya kumsaidia kakaangu basi umsaidie. Nakuomba umsaidie kakaangu kwa hilo. Mbadilishie tu dawa.
Hata yeye alidai hivyo hivyo, kama kuna dawa nyingine hawezi kubadilishiwa, lakini hii ndiyo dawa pekee ambayo itamtibia kaka yako. Hakuna dawa nyingine. Msaidie kaka yako, kwa sababu wewe ndo msaada ambao umebakia. Ukimwacha atapata aibu katika jamii, lakini na mengine makubwa yanaweza yakamfika.
Nafanya haya yote kwa ajili yako kakaangu, ili aibu hii isikukute. Najua ni vigumu sana mimi kufanya hivi, lakini inanibidi tu nikusaidie kwa sababu mimi ndo niliobaki. Nipo tayari kukusaidia.